Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.
Duniani kote magonjwa yasiyo ya kuambukiza yalichangia asilimia 60 ya vifo vyote vilivyotokea na kukadiriwa kuwa ifikapo mwaka 2020, tuseme miaka 3 kuanzia sasa, yatachangia asilimia 73 ya vifo vyote. Aidha, mwaka huo huo 2010 haya magonjwa yasiyo ya kuambukiza yalichangia asilimia 47 ya magonjwa yote na ifikapo mwaka 2020 yatachangia asilimia 60. Kwa hiyo tunaangalia kwamba katika misingi hiyo kwamba magonjwa yasiyo kuambukiza ni tatizo. Kuongezeka kwa magonjwa haya kwa makundi tofauti tofauti. Kisukari kinaonekana kuongezeka kwa wakurugenzi, ninavyozungumza wakurugenzi watendaji kwa asilimia 12. Wahindi mabora asilimia 11.1, wachungaji asilimia 10, masista. Sasa hii inakuonyesha, hii ni dhahiri kuwa hii inatokana na maisha, lifestyle tunavyozungumza. Unajua kuna thinking ambayo ni potofu. Unajua haya mambo yanatokana labda pengine na kihistoria. Unajua watu kwa kufanya kazi mtu anaona kwamba labda ni mateso. Lakini tujue kwamba jamani, kazi ndio msingi wa maendeleo yoyote. Utafiti ulionyesha kwamba asilimia 26 ya wananchi ni wanene kupita kiasi. Asilimia 26 wana rehemu, yani cholesterol nyingi mwilini. Asilimia 33.8 wana mafuta mengi mwilini. Asilimia 9.1 wana kisukari na asilimia 25.9 wana shinikizo kubwa la damu. Asilimia 15.9 ya wananchi wanavuta sigara. Asilimia 23.3 wanakunywa pombe. Asilimia 97.2 wanakula mboga na matunda chini ya mara 5 kwa siku. Kwa sababu hivi vitu vyote vinaashiria kwamba kuhusu tunatunzaje afya zetu.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.